20.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020. Mtazamaji, karibu, ikiwa ni mwendelezo wa matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia hapa ulipo, yakitokea hapa mkoani Njombe kupitia channel ya Star TV na Star Religion, yanapata kufikia kupitia screen yako. Basi kwa muda huu ningependa kwa moyo mkunjufu kabisa niweze kukaribisha uweze kuungana nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale ambapo tutakapofikia tamati ya matangazo haya. Mimi ninayekaribisha naitwa Dickson Kanyika, kama ilivyo kawaida yangu pia niko na mwenzangu.
Anza Chikwanda.
Basi kwa pamoja tukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa. Lakini kabla ya yote tupate ujumbe wa kwako wewe ambaye umeshiriki na sisi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya Star TV, lakini pia kupitia nambari ya simu ya 0628 55 50 97. Karibu tuweze kupata ujumbe.
Ujumbe wa kwanza unasema kwamba nafuatilia mafundisho ya neno la Mungu huko Njombe. Niko Botswana, naitwa Kambanga. Nahitaji contact za huyo mwinjilisti au mtumishi wa Mungu Andrew Chikwanda. Na mwingine anasema kwamba asante mwinjilisti kwa kutukumbusha, jina langu ni Dizeko.
Naam, bila shaka utazipata.
Na mwingine anasema mbarikiwe sana na mstawi katika Yesu Kristo by Mama Jerry. Na wa mwisho hapa anasema kwamba mimi naitwa Mr.
Amina.
Testimony, nipo Iringa, mtumishi, nimekuelewa ila nimekusikia kuhusu shetani kuwa ni malaika mbinguni. Je, kuna ukweli kuwa shetani amewahi kuwa malaika? Kama amewahi, basi naomba unieleweshe na kunipa vitabu vyake, mtumishi wa Bwana.
Naam.
Amina.
Asante sana. Bila shaka mwinjilisti Andrew Chikwanda atakuwepo hapa muda si mrefu tayari kwa ajili ya kuweza kukufafanulia kwa undani zaidi juu ya hilo. Jana tulikuwa na somo la ishara za ujio wa Yesu Kristo kwa mara ya pili, lakini ni somo ambalo lilikuwa ni sehemu ya kwanza. Hii leo ikiwa ni mwendelezo wa matangazo haya, tunakuletea somo hili sehemu ya pili. Hivyo basi karibu sana mtazamaji popote pale ulipo ukiendelea kutufuatilia kupitia Star TV na Star Religion. Utapata pia nafasi ya kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu,
0628 55 50 97.
mitandao ya kijamii pia Star TV kupitia Facebook, Instagram na vile vile YouTube. Unaweza ukatufuatilia huko na ukapata matangazo yetu vizuri kabisa. Basi kwa muda huu uliosalia, Anze, bila shaka ni wasaa wa kuweza kufungua mkutano wetu, sivyo?
Ndio, basi ningependa kumkaribisha Mr. Angaza aje tufungulie mkutano wetu kwa siku ya leo, na baada ya hapo basi tutapata wimbo mkuu wa mkutano huu.
Naam. Naam, asante. Karibu sana Ngaza kwa ajili ya kuweza kutufungulia mkutano. Baada ya hapo mwinjilisti atarejea hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea neno. Karibu sana.
Tufumbe macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa uwezo wako. Umekuwa nasi kwa juma zima mpaka siku ya leo. Nashukuru, nasema asante. Tunapoendelea na mkutano huu, Mungu uweze kuwa pamoja nasi. Bariki watu wote wanaosikiliza huu mkutano, wanaofuatilia mahubiri haya, wabariki. Tunaomba machache haya tukiamini kwamba utatutendea kupitia na Mwokozi wetu. Amina.
Nilizama shimoni mwa dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Yesu alinyosha mkono wake, aliita niende kwake.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu anatubariki, anatubariki kupitia mahubiri haya ya pekee sana. Na kama tungeliweza kusoma ujumbe mbalimbali tungekesha zaidi ya siku 10 hapa, kwa sababu watu wanamiminisha jumbe zao wakibariki mkutano huu, wakimshukuru Mungu, wakisema asante Yesu kwa sababu ya mahubiri haya ambayo yanatolewa. Kwa kweli mimi niseme kwamba Mungu awabariki wote mnaofuatilia mahubiri haya kwa njia ya mitandao, kwa njia ya television moja kwa moja, kupitia Star TV, kupitia Star Religion. Mungu awabariki huko Arusha, Mungu awabariki kule Geita, Mungu awabariki sana pale Shinyanga, pale Morogoro, kule Kigoma, kule Kasulu. Mungu awabariki sana pale Mbeya. Mungu awabariki kila pande nne za nchi hii, lakini pia hata watu toka nchi za nje kule Botswana, sehemu mbalimbali Zimbabwe, tunapata watu wanafuatilia pale Zambia. Hakika Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, tulikuwa na somo linahusu ishara na kuja kwa Yesu mara ya pili. Naomba mketi. Bwana asifiwe. Ishara na kuja kwa Yesu mara ya pili. Lilikuwa ndio somo letu sehemu ya kwanza. Tunaendelea sehemu ya pili. Tuliona jinsi gani Yesu atakuja mara ya pili, ishara mbalimbali ambazo Yesu alituambia, Biblia ilituambia zimetimia. Zimetimia. Sasa Yesu yu karibu kuja. Leo tutajifunza juu kazi atakayoifanya Yesu anapokuja katika ulimwengu huu, kazi anayoifanya. Wapendwa watazamaji, Yesu atakuja kwa mara ya pili, lakini hatakanyaga dunia hii, atakuwa katika anga kuwapokea wateule wake. Bwana asifiwe sana. Na kila jicho litamwona. Hakuna cha kusema kwamba huyu hatamuona. Kila jicho dunia nzima itamuona Yesu akija mawinguni. Haitakuwa siri, hautakuwa unyakuo wa siri siri. Jambo hili litafanyika peupe, kila mtu atamwona Yesu anapokuja mara ya pili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niwaambie wapendwa watazamaji wangu, niwaambie wazi kwamba kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu maana yake ni kwamba makundi mawili yatagawanyika. Kundi la kwanza litapotea milele. Kundi la pili litaokolewa na kupata uzima milele. Haya makundi yatakuwepo. Unajua, atakuja Yesu tungali hai hivi hivi, na tutamuona kwa macho hivi hivi. Waovu na wema wote hapa hapa duniani tutaona matukio haya kwa macho yetu. Sasa haya ndiyo yatakavyokuwa. Nataka nikwambie kwamba ole wako, ole wangu kama sijajiandaa, kama sijajiandaa, kama sijafanya mahusiano na yeye Yesu, ole wangu. Kwa sababu kuja kwa Yesu mara ya pili ni jambo ambalo ni la kutisha na la kuogofya sana kwa wale ambao hawakumjali, lakini ni furaha kubwa sana kwa wale waliompokea. Bwana asifiwe sana. Sasa haya ndivyo yatakavyokuwa.
Upendo, injili ya kweli, injili ya uzima. Tunaposema ujumbe wa malaika watatu unaopatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 pale mstari wa 6 hadi wa 7, anazungumza pale kwamba anasema, naliona malaika akiruka katikati ya mbingu, awahubiri hao wakao juu ya nchi, awahubiri hao wakao juu ya nchi, kwa kila taifa, kila lugha na kila jamaa, kwamba msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Msujudieni yeye aliyeumba mbingu na nchi. Ujumbe huu unawaandaa watu kwamba Yesu anakuja. Sasa ni kipindi cha kila mmoja kutengeneza njia zake. Haleluya! Kila mmoja mwanadamu aweze kutengeneza njia zake, kujenga mahusiano na Mungu, kujenga na mahusiano na Yesu, kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kumbe tunaandaliwa, saa hizi tunaandaliwa. Neno la Mungu linapopita, neno la Mungu linapopita, linapohubiriwa na watumishi mbalimbali kila sehemu, kila mahala, ni kuandaa wanadamu kumpokea Yesu. Haleluya! Kwa sababu kama tulivyosema, Mungu amekusudia kwamba wanadamu walioumbwa kwa sura yake wapate kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huo ndio mpango wa Mungu. Huo ndio mpango wa Mungu kwamba tupate kuokolewa. Ndio maana neno la Mungu linapita kila sehemu na kila mahala. Biblia inasambazwa kila sehemu na kila mahala. Vitabu mbalimbali ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuandaa wanadamu vinasambazwa kila mahala na kila mahala. Mahubiri kama haya yanahubiriwa kila wakati. Yote haya ni kuandaa wanadamu kumpokea Yesu. Bwana asifiwe sana. Kumpokea Yesu. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie dalili zote ambazo zimetabiriwa katika maandiko matakatifu zimetimia. Yesu yu karibu kuja, lakini hatujui muda wala saa wala mahala, siku atakayokuja, lakini dalili alizotuambia zote zimetimia. Bwana asifiwe sana. Sasa siku Yesu atakapokuja itakuwaje? Hali itakuwaje? Kazi ambayo Yesu ataifanya siku ambayo anakuja kwa mara ya pili. Wapendwa, Yesu huyu alizaliwa kinyonge katika zizi la ng'ombe. Watu walimdharau. Ameisha katika miaka yake 30 mpaka anafika anahukumiwa, anateswa, anawekwa msalabani, anauawa kwa kifo cha aibu sana, mpaka habari zake ni za kushangaza sana. Lakini nataka nikwambie kwamba huyu Yesu ambaye tulimuona ni mnyonge kipindi anakuja, na mpaka tukamhukumu, sasa anakuja mara ya pili, si kama alivyokuwa mwanzo. Atakuja kwa kishindo kikubwa na wingi wa malaika. Haleluya! Malaika watakaoambatana na Yesu kuja kwake ni kishindo cha ajabu, kishindo cha ajabu sana. Angalia katika kitabu kile cha Wathesalonike sasa, kazi ambayo Yesu ataifanya. Ujue kwamba tulijifunza katika kitabu kile cha Petro wa pili 3 mstari wa 10, anazungumza kwamba Petro wa pili 3 mstari wa 10 anasema hivi, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Zitateketea. Sasa watu wengine wanafikiri kwamba Yesu akija kutakuwa shwari, majadiliano na maongezi na makongamano. Hakuna. Biblia inasema kwamba kila kitu kitatoweka kwa mshindo mkuu, na Ili wairithi. Jambo hilo halipo, jambo hilo halipo. Hizi kazi zote za mwanadamu alizozifanya zimejaa ubatili na udhaifu na uovu, zote zitaunguzwa kabisa kabisa kabisa, zitaunguzwa kabisa kabisa. Sasa haya ndio anasema Petro wa pili 3, lakini Malaki 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 anazungumza kitu kingine. Malaki 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 anazungumza kwamba kwa maana angalieni, siku inakuja, ile inakuja inawaka kama tanuri, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina la Bwana, jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yao katika siku ile niifanyayo, asema Bwana. Na pia katika kitabu cha Sefania 1 mstari wa 2 hadi wa 3 anasema, nitavikomesha kabisa vitu vyote visionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Sikiliza hiyo, nitavikomesha kabisa vitu vyote visionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Nitamkomesha mwanadamu na mnyama, nitakomesha ndege wa angani na samaki wa baharini, na hayo makwazo pamoja na wabaya, nami nitamkatilia mbali mwanadamu asionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Lakini pia anasema, nami nitaunyosha mkono wangu juu ya Yuda na juu ya watu wote wakao Yerusalemu, nami nitayakatilia mbali mabaki ya bahari yasionekane mahali hapa, na hilo jina la Wakemali pamoja na makuhani. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu atakomesha siku Yesu atakapokuja, hii dunia itakuwa ukiwa kabisa, ukiwa kabisa. Hakutakuwa na mnyama wala ndege wala mwanadamu awaye yote Yesu anapokuja. Sasa haya mambo ndivyo yalivyo, na hata unasoma katika kitabu cha Ufunuo 16 pale mstari wa 18 anazungumza kwamba pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Na mji ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Mungu atasafisha dunia. Mungu ataichakaza dunia. Hapatakuwa na kitu chochote tena. Kila kitu kitaharibiwa. Kila kitu kitaharibiwa. Sasa tunaangalia jinsi hatua mbalimbali zitakavyofanyika, kazi ambayo Yesu ataifanya wakati Lakini walimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa Yesu kama alivyoahidi, ukiniamini mimi utaupata uzima milele, nitakufufua siku ya mwisho. Kumbe Yesu atakapokuja atawafufua, kwa sababu parapanda italia, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sisi tulio hai, tuliomwamini Yesu Kristo, tutaona tendo hilo. Tutawaona watu waliokufa wamefufuliwa, tutawaona wana miili kama sisi, wana miili kama sisi, wamefufuliwa. Na sisi tuliomwamini wote kwa pamoja tutamlaki Yesu angani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni tendo la pekee sana. Yesu alionyesha demonstration, alionyesha mfano alipokutana na wale wanafunzi wake mara ya mwisho anakwenda mbinguni, aliondoka akipaa kwenda mbinguni. Ndivyo watakatifu kama Yesu alivyopaa, ndivyo watakatifu katika miili yao. Miili yao, wale waliokufa wamefufuliwa, wamepewa miili ya waliokuwa nayo, na sisi tutaungana pamoja. Wapendwa watazamaji, ni jambo la pekee sana. Ni jambo la pekee sana. Lakini wakati mwingine unaweza kujiuliza, hivi itakuwaje? Itakuwaje? Mimi nataka niwaambie kibinadamu sasa. Niwaambie kibinadamu kwamba hili jambo kwanza ni jepesi mbele za Mungu, lakini pia hata wewe unaweza kulielewa vizuri sana. Kwa sababu wewe mwanadamu umetoka katika chembe ndogo sana. Umetoka katika chembe ndogo sana ambayo hiyo chembe inakuwa, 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 unakuwa mtu mzima. Bwana asifiwe sana. Mtu mzima kabisa ambaye umebeba urithi wote, tabia zote, sura yote ndani yako, vyote vimebebwa ndani yako. Unakuwa mtu mzima kabisa. Umetoka kwenye chembe ndogo. Hekima ya Mungu kwa mfano, anaweza kutunza chembe moja ya uhai ya wewe ulipokufa, Mungu akahifadhi chembe yako moja, ukarudi kama ulivyokuwa. Bwana asifiwe sana. Ukarudi kama ulivyokuwa, sura yako, macho yako, pua yako, midomo yako, tabia zako, ubongo wako, mawazo yako yakarudi vile vile kama ulivyokuwa. Ndio maana nataka niwaambie, Mungu kwanza anachotaka sasa tutengeneze maisha yetu na tabia zetu, angalau zifanane na tabia za mbinguni. Mawazo yale machafu machafu, maneno yale yasiyofaa, vitu ambavyo havimpendezi Mungu, vyote vile tunatakiwa tuviondoe tungali hai. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tutafufuliwa na tabia zetu zile zile ambazo tulizokuwa nazo, yaani maumbile yale yale. Mungu hataumba mwanadamu mwingine. Nataka niwaambie wapendwa watazamaji wangu, Mungu haumbi mwanadamu mwingine. Wanadamu ambao Mungu atawafufua ni sisi kamili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa huo ndio mpango wa Mungu. Kumbe tutafufuliwa katika hali ile ile ambayo tulikuwa nayo. Maana yake ni kwamba kama Mungu alikutoa wewe kwenye chembe ndogo isiyoonekana, vivyo hivyo Mungu atahifadhi chembe ndogo ya mwili wako ukarudi kama vile vile ulivyokuwa. Bwana asifiwe sana. Hayo ni mambo ambayo hekima ya Mungu itafanya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa pamoja na hayo, lakini bado tunaona Mungu alionyesha mfano. Lazaro alikuwa amekufa, ameoza. Alipoitwa kwa jina Lazaro yule aliyekufa, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Yohana 11, anaeleza habari za Lazaro pale. Anasema alikufa, alioza kabisa, lakini Mungu mwenye uwezo akamuita kwa jina, Na utaona na utatambua na hutakuwa kama msyuka, yani roho fulani. Hapana, Yesu mwenyewe alitoa mfano, alisema kwamba mnaniona mimi niliyekuwa nimekufa, mnaniona mimi, hebu nishikeni. Wakamshika, wakaona mifupa, wakaona mwili wake, kweli vile vile ndivyo itakavyokuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ni watakatifu waliokufa na watakatifu walio hai. Hapo mstari wa 18, watakatifu walio hai, Wathesalonike wa kwanza 14 mstari wa 16 na 18, anasema ndipo kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosaliwa tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kumbe Yesu atakapokuja atatukuta wengine tungali hai, wengine walishakufa. Waliokufa watafufuliwa, tutawaona. Na sisi ambao tulimwamini Yesu, anasema kwamba tutaungana pamoja na waliofufuliwa. Kumbe hakutakuwa na tofauti, sisi tulio hai na wale waliokuwa wamekufa, wote kwa pamoja tutamlaki Yesu angani. Bwana asifiwe sana. Na tendo hili liliwahi kufanyika kwa sababu Eliya hakuonja mauti. Hakuonja mauti, alichukuliwa mzima mzima kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Na tunaona hata Musa na yeye alikufa, lakini Mungu kwa uwezo wake alimfufua tena akampa uzima. Musa anawakilisha waliokufa, atawafufua Mungu. Na Eliya anawakilisha walio hai ambao watachukuliwa. Wote kwa pamoja tutamlaki Yesu angani. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo ndipo tunakwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Watakatifu walio hai. Na pia anasema hivi, kwa shetani itakuwaje? Kwa shetani na waovu. Wapendwa watazamaji, ni jambo la kuhuzunisha kwamba watu waliokataa kalama ya Mungu ya wokovu, watu waliokataa kalama ya Mungu ya wokovu, Mungu alitumia njia zote za kuwasaidia wanadamu. Sasa wanadamu wenyewe kwa hiari yao na mioyo yao wakasema mimi simfuati Yesu kwa hiari yao. Unajua Mungu ametuwekea njia. Kwa Yesu tunakwenda, si kwamba tu watakatifu, si tu kwamba ni wakamilifu, hapana. Tunakwenda kwa Yesu kama tulivyo. Tunakwenda kwa Yesu kama tulivyo. Tunanuka, tuna vidonda, tuna usaha, tuna dhambi, tuna magonjwa ya mabaya, tuna kansa za dhambi. Tunakwenda kwa Yesu kama tulivyo. Yesu ndiye anayetusaidia kutuponyesha na kutusamehe dhambi zetu. Bwana asifiwe sana. Yaani sisi ni kama watoto mbele za nani? Mbele za Yesu. Tangu lini mama anamkataa mtoto wake ambaye amechafuka, mtoto mgonjwa, mtoto ambaye ana njaa, ana matatizo chungu mzima? Tangu lini mama anamkataa mtoto wake? Ndivyo hata sisi kwa Mungu. Mungu hatukatai kamwe, tunakwenda kama tulivyo. Yeye ni furaha yake kwa mwenye dhambi kwenda kwake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni furaha ya Mungu kwa mwenye dhambi kwenda kwake atubu dhambi zake. Na si kwamba ukitubu dhambi ndio sasa unasema mimi sasa nimekuwa sasa safi, mkamilifu, sasa siwezi kudania. Hapana, bado utaanguka, utasimama, utaanguka, utasimama. Yesu anasema mwanangu, usichoke wala usikate tamaa, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Tubu dhambi zako. Yaani kwa Yesu tunasema yote, wala yeye kama alivyosema Petro akasema nimsamehe mara ngapi? Akasema 70 mara 70, 7 mara 70 unaweza kumsamehe. Ndivyo tabia ya Mungu, tunakwenda kwake tulivyo mpaka Bwana asifiwe sana. Lakini ugonjwa mbaya ambao shetani anautumia ni watu kukata tamaa kwamba Bwana Yesu sasa hawezi kunisamehe kabisa. Sasa basi Yesu hawezi kunisamehe, hebu niendelee na business yangu, hebu niendelee na shughuli zangu. Hiyo ndio ugonjwa, huo ndio kansa mbaya ambayo shetani anaitumia ili kuwakatisha tamaa. Wewe umefanya mara ngapi? Umefanya mara ngapi? Sasa endelea hivyo hivyo, huyu Mungu hawezi kukusamehe. Hayo ndio anayoyafanya shetani, kukatisha tamaa. Lakini nataka nikwambie, kwa Yesu hatukati tamaa. Tunamlilia, unamwambia Yesu nisaidie. Angalia katika kitabu cha Zaburi utaona jinsi gani hata huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daudi alimlilia Mungu sana, alimlilia Mungu sana, alimwomba Mungu sana, alinyenyekea sana mbele za Mungu, na Mungu akasema, Daudi mtumishi wangu, Daudi mtumishi wangu. Kumbe kwa Yesu hatukati tamaa, hatukati tamaa, tunamlilia. Tena unapoona kwamba shetani anakuandama, ndipo useme Yesu, angalia shetani anavyoniandama, mimi niko hivi, mimi niko hivi, naomba msaada, zidisha nguvu kwangu, nisaidie, nisaidie, mawazo mabaya niondolee Yesu. Hayo ndio mambo unayopaswa kuomba. Yesu anasema hivi, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana asifiwe sana. Masikini, masikini maana yake nini? Masikini ni ombaomba. Ukimkuta njiani, ukienda Dodoma, Dar es Salaam, ukienda miji mikubwa mikubwa, unakuta wale ombaomba. Masikini, ni saidia Bwana, saidia maskini, saidia maskini, saidia maskini. Kesho unakwenda saidia maskini, saidia maskini. Kesho kutwa, mwezi, mwaka, utamkuta mtu yule yule, saidia maskini, saidia maskini. Sasa Yesu anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maana yake kwa Yesu ni ombaomba. Sisi tunamlilia Yesu kwamba Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, mimi siwezi jambo lolote. Yesu anasema mwanangu, usiwe na wasiwasi. Anakupa nguvu, anakutia moyo, anasema songa mwanangu mbele. Huo ndio mpango wa wokovu. Huo ndio mpango wa wokovu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, angalia sasa Yesu anapokuja, kwa kweli ni bahati mbaya sana kwa waovu, kwa sababu kwa watu ambao wataangamizwa wanadamu ni bahati mbaya sana, ni kwa sababu walikataa wenyewe kwa hiari yao. Mungu alitoa fursa za kila aina ili waweze kuacha dhambi zao, waweze kutubu dhambi zao, lakini walifika mahala wakasema sisi tunaipenda dunia hii, tumechagua mambo haya. Basi Mungu anasema kwa sababu umechagua, basi hasina jinsi ya kukusaidia, sina jinsi ya kukusaidia. Sasa mpendwa mtazamaji, Yesu anapokuja, ndio kile kitabu cha Ufunuo 16, yale mawe kama talanta, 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 manake kilo 50 yatashuka juu ya waovu wote, juu ya waovu wote waliokataa heshima ambayo Mungu amewapa. Mawe kama talanta kilo 50, mfuko wa simenti, eti inanyesha mvua, mawe ya kilo 50 50 yanamiminika toka juu kuwaponda waovu wote. Alafu bado tena moto unakuja kuwasha dunia hii, choma kila kitu, choma kila kitu, kama vile Sodoma na Gomora. Hakitabakia kitu chochote, ndege wala mnyama wa aina yoyote hatabakia hapa tena. Dunia hili litabaki tupu tu, giza. Jua limekwenda zake, mwezi umekwenda zake, nyota zimekwenda zake, dunia litabaki hivyo hivyo, limeharibiwa, limechakazwa kabisa. Sasa hayo ndio yatakapokuwa. Watakatifu wamechukuliwa kwenda mbinguni. Waliokufa na walio hai wamechukuliwa kwenda mbinguni. Waovu wameuawa kwa moto na kwa mawe. Haya mambo ya kusikitisha sana, wala yafurahishi. Ndio maana Maisha yetu ambayo Mungu ametupatia, maisha ambayo Mungu ametupatia sasa ni mahala pa kutengeneza maisha yako. Jipendekeze kwa Yesu. Haleluya. Jipendekeze kwa Yesu. Usione aibu. Achana na mambo ya dunia kwanza. Hata hivyo tukikupatia dunia lote hili na mali zote na madhahabu yote, utaendelea kuishi miaka 200? Hakuna. Sana sana miaka yetu ni 70, ukipendelewa sana miaka 100. Maisha yetu ni mafupi sana. Kumbe maisha ulionayo sasa, tengeneza sasa. Tengeneza maisha yako kwa Yesu. Haleluya. Yesu huyu ndio baba yetu, huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye Mwokozi wetu, huyo ndiye tumtumaini yeye peke yake. Haleluya. Shetani hana mlango wa mbinguni. Shetani hana uzima wa milele, hana. Na yeye hebu sikiliza kipigo chake sasa. Kwa sababu wewe unawezekana unamtegemea shetani. Sasa angalia kipigo chake yeye kitakapokuwa. Tusome katika kitabu hiki cha kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema hivi: kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Hey, miaka 1000. Shetani yule ambaye ametikisa ulimwengu amekamatwa, funga miaka 1000. Hey, miaka 1000. Na akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Unajua kifo kibaya ambacho unaweza kukijutia ni kile kifo ambacho unajua kabisa ni si muda mrefu na uwawa. Unafungwa mahali penye giza, mahali pabaya, unateseka pale, alafu baadaye ndio unakuja kuuawa sasa. Hivyo ndivyo hasira ya Mungu itakapokuwa juu ya shetani. Hatamuua mara moja, atamfunga kwanza katika sehemu ya giza. Unajua sehemu ya giza miaka 1000, miaka 1000. Mahali ambapo atafungwa ni kwenye dunia hili ambayo watakatifu wamekwenda zake, wamekwenda zao. Watu wa Mungu wamekwenda zao. Hakuna cha ndege, hakuna cha sisimizi, hakuna cha chochote katika dunia hii. Pamekuwa giza kabisa, hakuna cha jua wala nyota wala chochote, pako giza kabisa. Hapa ndipo kutakuwa kuzimu kwa shetani. Miaka 1000. Miaka 1000 shetani yuko peke yake na malaika zake waovu. Wanabaki wana I say, oh, sasa sitakuwaje? Wanahema mle ndani kwa sababu wataangalia jinsi walivyofanya madhara, walivyoua watu, walivyoteketeza, watakuwa wanakumbushwa mambo mabaya walioyatenda. Miaka 1000. Miaka 1000 shetani. Alafu pia katika kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 18 hadi 19 anasema hivi: kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako, basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena. Baada ya hapo Mungu atatokeza moto ndani ya shetani ambao utamchoma milele na hatakuwapo tena. Huo ndio mwisho wa shetani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kazi ya Yesu. Kazi ya Yesu, alikuwa mshindi, ni mshindi na anaendelea kuwa mshindi milele na milele. Haleluya. Sasa shetani amechomwa moto, hatakuwapo tena kama vile maandiko matakatifu yanavyosema. Unaona yule mtu. Hebu tuendelee tena. Angalia katika kitabu cha Ufunuo Mwake. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto. Mstari wa 10 hapo. Akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ziwa la moto maana yake ni mauti ya pili. Tunaposema ziwa la moto ni kumchoma mwenye dhambi asiwepo tena usoni pa Mungu. Hayo ndiyo yatakavyokuwa. Hayo ndiyo yatakavyokuwa. Pendwa mtazamaji wangu, angalia sasa, shetani amechomwa moto na wala hatakuwapo tena. Na hata katika kitabu cha Isaya 14 pale mstari wa 15 hadi 20 anasema hivi, hebu tusome. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Unajua shetani anatikisa falme. Leo hii kuna ugonjwa wa corona jamani. Angalia hata maraisi, viongozi mbalimbali wamekosa amani kwa sababu ya corona. Nani aliyeleta corona huyo? Shetani ametikisa falme, ndiye anayeleta, anachonganisha taifa na taifa, watu wanapigana, wanauana, huyu bwana. Alafu tena hata ndani ya ndoa, ndoa nyingi zinavunjika, zinaharibika, watu wanakosa. Kuna watoto yatima, kuna watoto wajane, wanawake wajane. Yote hii ni kwa sababu ya shetani. Anatikisa ulimwengu huu, magonjwa ya kila namna analeta, yote anatikisa ulimwengu huu. Sasa wapendwa, nataka niwaambie, siku hiyo watu watasema, ha, huyu ndiye aliyetetemesha dunia, huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe. Lakini bali wewe umetupwa, yani bali wewe shetani umetupwa mbali na kaburi lako, kama chipukizi lililochukiza kabisa, kama vazi la waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, kama mzoga uliokanyagwa chini ya miguu. Hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana umeiharibu nchi yako, umewaua watu wako, kizazi chao watendao uovu hakitatajwa tena. Huyu shetani itabaki tu historia, hata kuwapo tena. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu anaifanya na ataifanya. Ameachwa tu saa hizi kwa muda mfupi, anajua kwamba ana muda mfupi, lakini mwisho wa mambo yote atachoma moto. Sasa wewe unayemtegemea sasa, ukisema shetani, wewe rafiki yangu, wewe nakubaliana na sera zako, utakuwa wapi siku ile Yesu shetani anachoma moto? Utakuwa wapi? Maana yake wewe umejipendekeza kwa shetani, utaenda naye huko na hutakuwapo tena. Hiyo ni hasara kubwa. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 21 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Hii ndiyo mauti ya pili. Mpendwa mtazamaji wangu, tengeneza maisha yako sasa ungali hai. Tengeneza maisha yako sasa ungali hai. Isaya 24 pale mstari wa 3 hadi 6 anasema hivi. Kwanza tuanzie mstari wa kwanza. Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu.
Itafanywa tupu kabisa. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Dunia inateketezwa kwa sababu wanadamu wameasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Watu wote wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Watanzania wenzangu, nataka niwaambie kupitia ujumbe huu, nataka katika wale wachache ambao Mungu amewaandaa, taifa la Tanzania lipate kuokolewa. Haleluya, lipate kuokolewa kwa sababu Mungu amelibariki, na ndio maana ujumbe huu wa kweli unaletwa kwenu ili kila mtu anayesikia, kila mtu anayeutilia maanani apate kuokolewa. Upendo wa Mungu, si kusudi la Mungu kwamba tupotee. Naomba Mungu atusaidie taifa letu la Tanzania, asilimia kama si 100, wote tuingie katika malango ya mbinguni. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Ninaomba Mungu atusaidie sisi wainjilisti, sisi maaskofu, sisi wachungaji, sisi tuliopewa dhamana ya kubeba maandiko matakatifu Biblia, tuwarejeshe wanadamu wenzetu, tuwarejeshe watu wa Mungu waweze kuangalia sheria yake Mungu iliyoandikwa kwa chanda chake, tupate kuokolewa tunapomwamini Yesu na kutii amri zake, kwa sababu Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Haleluya! Kumbe tufanye jitihada, mifumo yetu ya kumwabudu Mungu tuipitie upya, tuipitie upya, kwa sababu nataka niwaambie wapendwa, wazungu wametuletea injili katika Afrika, lakini wakati mwingine injili hiyo wakati mwingine haijanyoka, lakini sisi Katika nchi yetu hii. Baba, ukawabariki, ukiwaneemesha, ukiwaongoza na kuwalinda, ukiwapa hekima na maarifa, lakini zaidi wakujua we Yesu Mwokozi wetu na Bwana wetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Bwana asifiwe sana.
Njombe 2020.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020. Jamani, unasemaje kwa ajili ya neno? Umebarikiwa bila shaka. Mtazamaji, tunaelekea kufikia tamati ya matangazo haya, na sasa hivi tunapata nafasi ya kuweza kukusomea ujumbe wa wewe ambaye umeweza kushiriki na sisi kwa namna moja ama nyingine. Anze, Watanzania wanasema nini huko?
Wa kwanza anasema tunazidi kubarikiwa sana na mahubiri ya neno la Mungu. Sisi ni kituo cha nyumbani kwa Mzee Lucas M. Chenya toka mtaa wa Maria, kanisa la CJ Mwingonoli.
Okay. Nafasi ya kuendelea kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ya
0628555097.
mtazamaji. Mpaka kufikia hapa sisi tunafikia tamati ya matangazo haya. Ni kualike usikose kuendelea kufuatilia wakati ujao. Mimi naitwa Dickson na mwenzangu ni basi.
Anze Chikwanda.